Kama kawaida yetu Simba, namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na nchi. Tumeomba dua zetu, Mungu leo kaitika. Wana Simba nawapenda sana, nawapenda wachezaji wangu sana, na ndio maana siku zote nilikuwa nashikamana na wachezaji wangu, naombea kwa Mungu. Inshallah leo Mungu katupa matokeo mazuri, katupa matokeo mazuri. Moja tu chali kakaangu. Yaani nimeenjoy sana, yani na furaha ya hatari sana kakaangu. Nimeenjoy sana kakaangu.
Mmehangaika sana, mmefanya msako mkubwa.
Amna, hiyo ni kawaida ya Simba Sports ujue. Ndio maana slogan yangu mimi nasemaga Simba sio kuku na Simba nyati. Wale leo Namungo tumewapigia lile pila lile. Pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari ndio pila tuliowapigia leo. Yaani hawaamini wenyewe kitu kile ambacho kilichowatokea. Hawaamini. Zile ahadi walizokuwa wameahidiwa maskini ya Mungu, ai hapa na Lindi mbali kaka, si masiala. Yaani leo nimeenjoy na furaha, yaani na furaha na furaha na furaha. Ibrahim Ajibu leo yani cha kumpa sina, namuombea tu kwa Mungu aendelee kuwa na maisha mazuri, na hivi ninavyosikia tu PSG wanamtaka, inshallah aende tu PSG.
Timu yako imekuwa mkilalamika kwamba kuna mtu anacheza game zenu na unasema labda kuna ahadi. Kitu gani kinakufanya unazungumza maneno hayo?
Amna, huwezi ukalalamika. Unajua hii tuko kwenye harakati za kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo ili utetee ubingwa wetu, kuna watu wengine wanataka wao wanamuomba Mungu wao, sisi wetu tunakosa magoli mengi. Leo Mungu wao kajitahidi kupunguza magoli, lakini Mungu wetu kakubali lile moja. Haya, goli moja pointi tatu safi. Yaani goli moja utafikika tumefunga goli 10. Tumekosa leo goli kama 18, 19 za wazi kabisa, hazina tatizo lolote yani kakaangu. Kwa hiyo yote kwa yote wao waendelee kubana, watabana, watabana, mwisho wa mwisho wataachia kakaangu. Hii Simba timu moja kubwa sana barani Afrika. Eli Ali wanaijua Simba, sijui wale Barcelona wale sijui wa Spain wanaijua Simba. Si wana jamaa moja la Gerard Pique anapaka jezi ya Simba yule pale Famasiala. Watu wengi sana wanajua Simba ambao watu wa mpira. Kwa hiyo wao na sisi ni vitu viwili tofauti. Sisi kama kawaida tumeonyesha ukubwa wa Simba, ndio leo kilichowakuta ndugu zetu wa Namungo. Wamshukuru yule refa leo, ilikuwa kama wachezaji watatu au wanne wale kadi nyekundu, lakini ndio hivyo, yule yule mmoja bahati ndio ile iliyomkuta ndio hiyo. Basi inshallah sisi tumeendeleza pila letu lile kubwa lile, watu wote tumeliona. Wao kama kawaida pila lao wamecheza na jamaa zetu wa Chamazi, wamepiga pila lile mwamuzi. Jana wenyewe wamecheza pila mwamuzi, ndio maisha yao ambayo wenyewe wamejiwekea kakaangu.
Umekosa karanga nyingi sana leo. Nadhani shida ni nini?
Ni hali tu ya mchezo. Manake ukisema kwa mfano upige goli zote zile, si ndio watu wataanza kusema oh, wanaanza kununua. Kae waelewe kwamba mpira nao una bahati yake. Tumekosa bahati, tumekosa bahati na siku zote tumekosa bahati. Ni mimi nimebahatika kuhesabu magoli yote tuliokosa katika hizi mechi tano mpaka leo hii. Tumekosa goli karibu 400 kama na 50. Sasa kama goli zote zingeingia singeonekana hiyo ligi haieleweki kakaangu.
Mmeonyesha kupiga pasi ngapi leo?
Leo tumepiga pasi milioni 3 kama na nusu kakaangu. Tumepiga pasi milioni 3.5. Ibrahim Ajibu ni mumhesabia kapiga pasi kama milioni 1, yule Mkude super si 500,000. Yaani hatari yule Lalibwali ama aise hatari. Kaka leo nashukuru, tunakushukuru, sina cha kusema sana. Naona kama nataka nilie kaka, hii ilikuwa balaa leo.
Naambiaje sasa upande wa pili?
Hawa watajua wenyewe na maisha yao, hangaika na nafasi yao ya tatu au ya nne. Hii nafasi ya kwanza na ya pili watu wachie, sisi tutajua tumpange nani katika hizi nafasi kutokana na timu ambayo tunaocheza sisi Simba Sports.
Kumbe na nyinyi mnacheza mpira wa mipango.
Sio mipira ya mipango, mpira tunaocheza sisi Simba Sports. Sasa kuna timu zingine zitakuwa itafikia hatua hata uwanjani zitakuwa ziji kwa staili ya mpira kama huu. Kwa jinsi wewe si bora tukubalie tu tuache point 3 na goli 3 kuliko uje upigwe goli 15. Sababu tayari ngoma ishapigwa starter, ishawaka tayari. Unategemea nini kaka? Ibrahim Ajibu ndio yule pale. Leo ilikuwa hatari leo. Ajibu yule hatari na tunamkosa asipoenda PSG yule. Sijui. Yule tunamkosa yule. Tunamkosa na hivi tufanye mpango twende kwanza kwa wilaya tukaangalie kweli yupo. Huenda labda ndo kashaondoka moja kwa moja yule.
Asante.
Pamoja.
Hebu kama dakika mbili tupe uchambuzi wako, unaonaje leo?
Kiukweli nashukuru Mungu kwanza mechi yetu imeisha salama na timu yetu inafanya vizuri. Unajua Simba sio mbovu hata kidogo. Sema tu ni ile mihemko yetu mashabiki tulizoea kwamba tukija hapa anapigwa mtu goli 4, goli 5. Sasa hivi hizi draw draw ndo zimekuwa zinatuchanganya sana. Lakini timu yetu sio mbovu hata kidogo bro. Asikudanganye mtu akwambia kwamba Simba imeharibikiwa. Kuondoka kwa Chama na Luis sio kwamba ndio timu imekufa. Maana hata wanasema sisi tumesajili kwamba tumesajili wachezaji wabovu. Ukiangalia wachezaji labda waliosajiliwa walikuwa wanaanza kikosi cha kwanza ni wale wawili, Inonga na mwenzake yule nani yule Be. Alikuwa anacheza nafasi ya Mkude yule, Kate yule.
Umeona? Kwa hiyo Simba ni ile ile, haijabadilika chochote kile. Simba bado tuko kwenye ubora wa hali ya juu. Yaani Simba bado tuna hali ya juu na bado mimi naamini kabisa kwamba kombe ni la kwetu.
Kwa nini mashabiki wengi mnajaribu kuwapangia makocha? Kwa mfano mlikuwa Kibu naona alikuwa akishika mpira, mashabiki kama mna shout hivi atoke, sio afanyeje?
Unajua kwamba uliona ilifika kama dakika ya 90 na ushindi haujapatikana. Na unajua kabisa kwamba mashabiki wakija humu wanataka magoli. Kuna muda kama Kibu alikuwa amecheza mpira mzuri. Sijasema, siwezi kusema kwamba amecheza vibaya kwa sababu ndio uwezo wake, labda kwa siku ya leo performance ilikuwa vile. Ila kuna muda tulikuwa tunataka labda akifanyika labda mabadiliko anaweza akawa ni vizuri zaidi. Kama ulivyoona alivyotoka John Bocco akaingia Kagere, matokeo yakapatikana. Huenda labda kama ingefanyika sababu mapema tungepata matokeo zaidi labda ya haya pia. Yeah.
Wahisi kwamba Simba inaweza kupata ushindi zaidi ya huu ama timu ndo inajaribu kustruggle bado haijakaa sawa?
Hapana. Mimi naamini tutapata matokeo zaidi ya haya. Kama tulipata draw juzi, leo tumepata goli. Kwa hiyo mimi naamini hata kesho kutwa Ruvu Shooting kule kule Mwanza ambako nimesikia kwamba mechi inaweza ikachezwa huko, lazima kwamba tutawafunga. Na pale ndio yani kama saizi hivi, kama leo tumepata moja, kesho tutapata mbili. Na hizo ni kudra za Mwenyezi Mungu pia, kwa sababu wewe mwenyewe unajua kila timu inakuja uwanjani inakuja kutafuta matokeo, sio kitu kingine.
Asante.
Umeonaje plani yako ambayo imetibuliwa mwishoni baada ya goli la Simba?
Is workout imefanya kazi, sio? Mimi nafikiri ni mechi nzuri, tumekwenda na game plan na imeweza ku workout. Nafikiri kila mmoja ameweza kuona. Lakini after all mechi ambayo imeamuliwa na mwamuzi.
Kwa nini unasema hivyo?
Ukiachilia mbali goli, lakini zile incident ambazo zinakotokezea. So sad zilikuwa upande, zilikuwa zinatufavor, zinawafavor Simba, ilikuwa upande wetu sana. Ukitazama hata game kuna sometime Aishi kaenda kufanya foul kule, hata yellow card ya kupata. Kwa hivyo that is football. Tumepoteza mechi, tunaangalia kinachofuata, sio? Lakini ningependa kuona waamuzi wanaachia hizi timu zicheze kwa uwezo wao, sio?
Kumekuwa na watu wanafanya comparison ya kikosi chako kwa sababu msimu huu kimesajili nyota wengi sana na wakiwa wanalinganisha na hizi timu kongwe. Wewe unazungumzaje performance ukilinganisha wachezaji wako na?
Mimi nafikiri tuna progress ukilinganisha mechi ya mwanzo mpaka leo, sio? Tunaendelea, bado hatujakaa sawa, chemistry haijakaa vizuri. Tumesajili karibu wachezaji 12 wapya. Kwa hivyo ni kitu kinataka muda. What I believe that baada ya mechi 6 7 tutakuwa katika kiwango bora.
Asante.
Asante.